Ndugu yangu, kwanza nimefarijika kukuona leo, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais kuendelea kukuchezesha katika timu yake. Nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini naambiwa Kilosa, nilipata takwimu nikaambiwa bwana Kilosa hapo palitokea mafuriko, na kipindi kile kiukweli ulipitia nyakati ngumu, lakini nyakati hizi hazikuwa peke yako. Niwape pole wana Kilosa wote, poleni sana. Lakini niwape pole wale wote waliopitia changamoto, na nimpe pole ndugu yangu Shaka. Niseme kwamba yale mliokuwa mnayapitia sio ya kwenu peke yenu, ni ya Watanzania wote. Uchungu mliokuwa mnaupitia, madhara mliokuwa mnayapitia sio madhara ya kwenu peke yenu, ni madhara ya Watanzania wote. Watoto wangu wanafunzi, najua hapa mmechanganyika. Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Shaka, Mheshimiwa Rais aliangalia kwa jicho lingine kama mama. Mheshimiwa Rais ametupatia tukupatie pea zisizopungua 150. Na ingali kwa kuwa bado kuna changamoto za viatu, ingali bado kuna changamoto za viatu, basi mimi nakuahidi kama mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, maana tukikuangusha wewe ndo tumemwangusha Mheshimiwa Rais. Tutaongeza tena zingine 150 utazipata baada ya wiki moja, ili tupate full. Lakini tulikuletea na wheelchair. Tunajua tuna makundi ya watoto wetu wenye ulemavu. Makundi haya ni makundi makubwa sana na yapo dunia nzima, sio Afrika peke yake. Makundi haya ndugu yangu Shaka yana changamoto moja. Changamoto iliyokuwepo, mama anapopata ujauzito akizaa mtoto mlemavu, wanaume wengi tunakimbia, pamoja na mie, yawezekana. Wanaume wengi tunakimbia, tunamwachia mzigo mkubwa mwanamke yule. Mama kama mama ameamua kumtua mama ndoo kichwani, lakini akaenda mbali, anataka kumtua mama mtoto mgongoni. Na zile tabia za kuficha watoto walemavu ndani ziachwe. Ulemavu sio kwamba mwisho wa maisha, ulemavu ni mwanzo wa maisha duniani kote.
Kwa majina naitwa Rahma Jacob Nyampeta, mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Mazinyungu. Nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia misaada ambayo itawezesha wanafunzi wenzetu katika shule yetu kuwasaidia nao pia katika masomo. Na pia nimpongeze Mheshimiwa Rais katika sekta ya elimu, ametuwekea sasa sisi wanafunzi kipaumbele katika elimu. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.